Lomalisa Mutambala. Rushwa tena Shehani. Tupa kwenye njia kwa Faridi. Farid Mussa anaingia nao ndani ya 18. Farid Mussa anaitoa nje kwa Mzize, bado inazagazaga. Bado piga la Mkude. Nungu nungu. Sina hakika kama hajui kushangilia au hapendi. Pengine ana staili nyingi hajui atumie ipi. Lakini kinachoonekana mtoto wa Kinondoni Jonas Gerard Mkude anawatang. Rudishiwa tena Mutambala. Sure Boy Joyce Lomalisa amewekewa Shehani Ibrahim, ameweka kwenye njia ndani kule kwa Farid Mussa, anaingia nao hivyo hivyo nzima nzima. Tumbukiza nafasi ile kwa Yanga, goli la pili likiwekwa wavuni na yule yule kipenzi cha mashabiki wa Yanga anaitwa Skudu Manoka Mahalase Makudubela akiwawekea wananchi goli la pili. Bila shaka walijiandaa kuja kushangilia magoli mengi mashabiki wa Yanga, na ndicho ambacho kinaonekana hawataki kuwaangusha mashabiki wao, akiutupia kwenye nyavu na kuiandikia Yanga goli la pili. Skudu Manoka Mahalase Makudubela. Wana kazi ya kufanya vijana wa Njombe. Cheza tena na Sure Boy Salum Abubakar akiweka pembeni kumtafuta waziri wa maji na umwagiliaji Lomalisa Mutambala. Yale maji atayamwaga ndani, ameamua kupunguza wachache kwanza. Lomalisa na uchopu ndani huku, bado umerudi tena kwa Mzize ya kuona ule Skudu anaacha. Bado nafasi kwa Mzize, goli la tatu. Yes, ana red eyes lakini nyavu anaziona, akiutumbukiza nyavuni Clement Mzize na kuwaekea wananchi. Captain Elius Lazaro Katalo Malisa Shehana anaweka kwenye njia kumtafuta Farid Mussa kwenye nafasi nzuri, kiza ndani kule, chuma cha nne. Wasipoangalia Clement Mzize anaweza kaondoka na mpira wake. Wasipoangalia Clement Mzize ataondoka na mpira hapa, kwa sababu kila cross inayopigwa inafika, kila cross inayopigwa inaonekana ikifika kwake. Cheza na Sure Boy Shehani Ibrahim, rusha tena Sure Boy, anaambia mbona mpiti. Cheza nzuri sana ile kwa Faridi, anamwekea tena Shehani sasa. Shehani anamwekea Lomalisa kama kawaida yake, anaizamisha ndani kule, nafasi ile kwa Faridi, bado Mzize, bado ipo kwa watu Mzize, hat-trick. Hat-trick inapatikana kwenye mchezo wa Yanga na Hausung.